Amechukua gari la 30 million huyu, eh?
Kijana anaitwa Bahati kachukua gari la 30 million.
Bahati, eh? Cheki pale vile uko katika range, kwenye range pale vile.
Hiyo new model.
Bahati buys a new Range Rover to celebrate his 33rd, miaka 33 pale vile birthday, mtu wangu.
Kanunua Range Rover yake pale mpya kabisa.
Chukua Range Rover pale mpya kabisa.
Amenunua, eh?
Sijui, I'm not sure. I've not seen the documents.
Yule Bahati ni mtu wa makiki sana.
I've not seen the documents. Alafu akiweka number plate itakuwa ni easy, at least tunaweza kusearch.
Tunaweza sasa hakuweka number plate pia.
Weka number plate pale. Weka number plate to search bwana, tuone iko registered under who.
Kama ni kweli amenunua, sio eh?
Weka number plate tuone, we can search and know kama ni yako. Unajua tena watu basi akiwapostia kitu, lakini mbona siku hizi mnamshukushuku hivi?
Ah, maanake ana makiki mengi.
Kwa hivyo inaweza kuwa tu ni kiki tu.
Ana kiki nyingi.
Mazi, nimenunua Range Rover mazi.
Kumbe amepewa advertise. Unajua ana kiki nyingi ndio maana Bahati. Yes.
Watu siku hizi wameanza wamwaminiamini sana, eh.
Ah, watu wanamdoubt sana. Hawamwamini.
Lakini siko katika ile nini ile nini ya kwenye beti ile yake ile.
Yake ni yake.
Sasa ni yake. Ama oye ni fesi.
Oh, ni yake. Ah, mi sijui maanake sijaona documents pia. Sijaona documents lakini
Basi unaenda tu na you can find out, my brother.
ile Bahati Bet, eh?
Unakwenda tu katika register company, unaweza kufind out tu kupitia katika hii kampuni imekuwa registered under who.
Nani directors?
I am making much money than an MP. Ah, yeah, sure. Kwani MP analipwa pesa ngapi?
Wanapata pesa nyingi hata kushinda Hey, maybe hapo kitu imefika 900 right now.
MP analipwa pesa ngapi? Yeah. Sasa 900 ni nini bwana?
Per month way imepita hivyo. Double.
900 ni nini bwana? Kuna ma MP wengi hata waendeshi ile Range Rover nimenunulia Diana bwana. So it's si juu ya hiyo do, it's because I just wanted to make an impact and I can still make it without being an MP, you know?
But what
Yeah. But if given a chance, I'll be more than great. Yeah.
Yeah.
Bahati, tunajua umelipwa na serikali ili ufanye cloud chasing, upoteze akili ya Wakenya watoke kuongelelea mambo ya siasa yenye serikali imeiba kura nini Malava na ikaiba bado na Mbeere. Tunajua umelipwa na serikali na tunajua, usifikirie ati hatujui. Wewe si juzi ulionekana na Ruto, alafu sasa ati jana Bamaka ametokea, leo Babaka ametokea. Unafikiria Wakenya watu ni wajinga?
Sahi niende niingie ni nini? Sawa, sawa.
Guys, yani mambo ya shoot hivi ndio natupeleka. We hadn't seen this mtaro. We're trying to turn. Ainge haijachoma mguu.
Kamera. Hey, kamera. Tunawaletea pikipiki. Tunakwama, tunakwamua, tunakuja. Wekelea www.bahati.bet. Pepea na duthi. Wacha kwanza niekea watu kitu ya chai.
Are you not afraid kwamba utakosa endorsements, utakosa such platforms kwenda kuperform, kama kwenda kuperform kwa events za government, kwa sababu anaona unauza maadili ambayo ni tofauti, kupata endorsements kutoka kwa corporate world?
You know, I'm the corporate. Yes, I'm the corporate.
So tuseme leo Bahati akisota, unaona Diana akikaa
Anakaa.
Nasema napenda good life.
Yes, but
Useme sasa warudi kwa one bedroom ama two bedroom.
Wanakaa vizuri sana kwa sababu kwenye walianzia ni mbali sana. Mliona one by one, one by step. Kwenye walitoka na wakakuja wakashikana kwenye wamefika saa hizi.
Diana anaweza taka kurudi huko kweli?
Wapi?
Si huko.
Hapana, atarudi kama kitu imefanya imehappen, watarudi. Ndio nakwambia wanapendana sana na pia life yao ni tofauti sana na watu wengine venye tunafikiria hapo nje.
Okay. Watu wengi sana wanasemanga watawachana tu. Unaona wakiwachana?
Hakuna kuachana.
Mtaachana tu.
Si waliwaimbia hadi wimbo. Hamukusikia?
Mapenzi yao ni tight kama kifuniko ya gas.
Na wakawaimbia mtaachana tu. Saa hiyo wako kwa ndege, nyinyi mko chini na mmesema achana tu. Si nilisema tu wataachana, wameachana. So sioni Hakuna siku hadi kifo.
Huoni wakiwachana. So tutoe hopes.
Tutoe kabisa.
Tuache kungoja Diana.
Mwache kuongoja, mwachane na nyumba ya wenyewe, mu mind your business.
Tulikuwa tumengoja Diana huku kwa soko. Diana is our business. Wala.
Ukweli. Mwachane kabisa.
Okay. Haya.
Yes.
Mambo ni kama hayo.
Mtoto wa Bahati na mtoto wa Rapudo nani anajulikana?
Rapudo ni star mwanangu.
Hata tuseme tu ukweli, wase tuseme tu ukweli. Afrikana yule mtoto wa Rapudo. Atana mtoto wa Rapudo. Na yule mtoto wa Bahati.
Aitwa nani huyo?
Malaika.
Anaitwa?
Mtoto wa Bahati anaitwa nani?
Wewe ndo Malaika.
Ndio huyo.
Sasa hebu niambie Mtoto wake nasikia.
Bahati anaitwa Malaika?
Last born. Ako age gani?
Wala hata sikuwa najua.
Lakini unajua Atana, sio?
Sasa tuseme tu ukweli.
Najua mtoto wa Amber Ray.
Nani anajulikana? Okay, nani anajulikana? Juu mimi najua mtoto wa Rapudo. Si yule mtoto anaga kiswimu yule aki.
Huyo namfahamu.
Yule mtoto mbigi. Mimi namjua. Huyo mtoto kwanza nika amazing. Katika katoto nika fish fulani hivi kanajua kuogelea. Huyo mimi namjua. By the way mimi najua mtoto wa Rapudo ni star. Kuogelea. Huyo mtoto ni star.
Karibu niongee mbaya.
Atana ni star. Yule mtoto anapiga anaogelea kunizidi yule.
Tena akuzidi.
Wajua kuogelea na Walai.
Mimi sana. Vizuri.
Yes, in fact hiyo ndio imekuwa content.
Sana.
Hiyo ndio imekuwa content ya Amber Ray. Unajua mimi by the way, of course acha nikwambie.
Mungu nisamehe.
Kwa socialites, no, kwa socialites by the way, Amber Ray ni mrembo.
Akili yangu chafu.
True that. Amber Ray ni mrembo. But sema mara mingi sana content yake wa sifuatilii sana, though ni mrembo. But kwa sababu ya Atana wanafanya mimi nafuatilia Amber Ray. Kwa sababu hata mimi kama mtoto kangu kanakuwa kuwa.
That's good for you.
Sasa usiniulize mbona nafuatilia sana story ya Atana.
Wewe mwenyewe.
Diana and Bahati are very brilliant. They know exactly what to do for people to talk. I have a feeling Diana does not rap because of rap. Mnakati, oh, umeharibu rap. You think she cares? Wewe uko hapo kwa comment section. Bro, it's called engagement.
What the hell is condom ya mtumba?
What the hell? She says that on the track.
Hey, hiyo iko kwa ngoma msee.
Oh, okay. Okay. Yeah. So uko hapo, hii ni nonsense. Which bullshit? Isa is standing in his grave. Sijui ni nini nini. Hawako tu wanaangalia tu revenue venye inakam. Bro,
Na walibuy rights ya ngoma pia kidogo, si ndio?
I don't know.
They lease, obviously they lease.
Maybe most Kenyan artists don't, but pia niliona walipatiana nini pale in the end. So could show walikuwa na pay homage.
Yeah.
That also can count, but I don't know the details about it. But ukiona Bahati anafanya kitu ama Diana, bro, mumechezwa, mumetandikwa. Those guys are here. Kwanza business wise, Bahati msione mkao wako hivyo ati unajua nimerudi shule. Unafikiria Bahati amerudi shule because anapenda kusoma? Hey. Diana B, Bahati, ushaona wale watu wamepatana, unasikia Bonnie and Clyde.
Nalia mama.
How? Sasa hiyo ngoma it will serve whatever purpose it will serve, and Kenyans will talk. Umeona hiyo ngoma? Ebu nione nione, because even me when it came out, I watched it. Kwanza mimi nilisikia kwa gari because sa gari iko na sound fiti. Nikasema nikasikia hivi kwa phone, nikasema labda ni beat, wacha niingie kwa gari. Nikasikia, nikasema okay, nika mind business yangu. Like I always say, if you don't have anything positive to say, mind your goddamn business.
Juu hata mtu anaweza criticize something but give an alternate opinion ya inaweza fanya.
Exactly. And then when Diana was doing it or Bahati was writing or the team, they loved it. Mi naingia hapo aje?
They loved it hadi wakaishoot.
Mpaka wakaeka budget, wakaishoot, wakafanya nini and everything, mpaka wakairelease, wakasema comeback ya music. Then mi niko hapo, you could have done better. If they could have done better, they would have. That is what they could. It's like hata mi nikitoa ngoma, you could have done, if I could have done better, I would have. That is what I could do at that point, and I also have a reason why I've released it, and it is serving a certain purpose. So you go with the flow. So hiyo ngoma, wewe angalia views zake, then angalia comments. Do you know Diana is among the highest watched YouTubers?
Actually, I did research na nikaona. Kwanza wakikategoriziwa kwa women.
Number one. Tell me about it.
I watch her vlogs pia.
Tell me about it. She does hizo vitu anafanya hapo kwa kitchen na watoi wake. Bahati anavaa hizo mathong. They know what they are doing.
Anavaa thong.
It's
Or DNA. Please, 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 before you go to lecture Mariga, do you know Mariga's brother is called Wanyama? And when you see Wanyama and look at your own firstborn, do you see like they look alike? Ushaifikiria kufanya DNA? Do you know there was a certain picture that was trending of Diana B with Wanyama in the same vehicle? Mi hata sitaki kusema walikuwa wameenda kudinyana ama walikuwa wameenda kufanya nini. No, hiyo kwanza tumeondokea. Let us talk about your daughter Heaven. Ushaimwangalia na uangalie KIG the donkey. Unakumbuka the moment KIG walikuwa wanashinda wakihang out na Diana Shosh. Okay, tuache hiyo, maybe hiyo ina bore. Kotivu uangalie DK kwenye beat na uangalie Majesty, your own boy. Ushaifikiria kufanya ile kitu? Hebu angalia hata dhenya. Can you be able to look at it clearly? Sasa hata hatujaondokea, unakumbuka Kinuthia and you look to Diana B. Do you see the familiarity between her and Malaika? Na uko huku ukipiga mdomo yumbeting yumbeting, mdomo imelefuka hivi kaa trumpet. Ukiambia, hey, Mariga, do you know my daughter Malaika has
Ah, umejua vibe zake? Ndio huyo collab hiyo.
Kuja hapa. Mbona ndio hiyo ngoma?
Sina hiyo najua imekubamba.
Mbona ndio hiyo ngoma? Eh?
Hiyo najua imekubamba.
Mbona ndio hiyo ngoma?
Mimi najua vitu unalove.
Wapi pesa ya Harambee Stars?
Najua vitu unalove.
Leta hiyo pingu hapo.
Najua
Wapi?
Ingiza huko ndani, mpeleke huko ndani.
Wapi pesa ya Harambee Stars? Unajua leo kuja hapa.
Ngoja tumalize, njoo
vitu unapenda.
Kuja hapa.
tumalize. Njoo tuimalize pole pole.
Najua vitu unapenda.
Kaa hapa chini.
Najua vitu unapenda.
Kaa hapa chini hapa.
Najua vitu unapenda.
Kaa chini.
Najua.
Kaa chini. Wapi pesa ya Harambee Stars? Kaa chini haraka haraka.
Kwani hii police station haina vitu?
Kaa chini haraka. Haraka.
Okay.
Wapi pesa ya Harambee Stars?
Si mimi ninatembeanga na 3 million.
Nimekwambia wapi pesa ya Harambee Stars sasa hii wewe?
Kwa gari.
Eh?
Kwa gari.
Kwa gari?
Eh.
Leta kifunguo. Hiyo pesa lazima tukule. Tuva.
Eh?
Leta paper bag. Leta kifunguo.
Ni ngoma.
Ngoja nije na pepa baba.
Ngoja, ni ngoma unataka ama ni pesa?
Zote.
Ngoja nije na pepa baba.
Kwanza cha kwanza ngoma, kwa nini ulitoa ngoma? Ulikuwa
Hizo si ni vitu unapenda. Najua wewe umewatch sana.
Eh?
Umewatch sana.
Lakini ni kali hiyo ngoma.
Eh?
Ndio hii bag, ndio hii.
Hizo pata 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 pata.
Bag ndio hii.
Leta kifunguo.
Hebu rap kwanza.
Leta kifunguo.
Hiyo.
Bag ndio hii.
Tuva shika hii.
Pata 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 pata. Najua umependa.
Apata pata pesa ya Harambee Stars. Wapi hiyo 1 million tunaitaka? Utaitoa wewe. Wacha tu.
Radio Citizen.
Yeah? Wasitulingie hata sisi tuko na kama hii. My brother has like this Kenya. Yes. We are going. Yeah, I just want to show you. Angalia mnyama. Mimi nakwambia pesa ni mzuri. Hivi ndio kasi anasikiaga. Ah.
Mimi nayo husema siwezi kuwa nafanya job tu, nafanyia dem job.
Kwa nini?
Ah, hujaona bahati hiyo?
Oh, hiyo maji wago.
Songea songea, wase wasisikie.
Oh, hiyo maji wago nini hizo mazawadi zawadi.
Ati 45 million.
Ah.
Ah, wasanii wengi unajua umalizwa na mademu.
Ah, basi alimadwa kitambo.
Haya ashamalizwa.
Sasa
Malizo huyo hawezi. Sasa.
anasikia huyu boy. Kuna sema ati alikupigia eh?
Hiyo ni pesa ya usanii kweli? Hiyo ni pesa ya usanii. Kuna muziki hapo. Muziki moja kwa mwaka alafu na
Sini mkao Mkamba.
ni Maru Mkamba.
Ah.
Oh, amenyamaza na ujanja aambii wenzake.
Amechukua, ameingia pale Katelembo akachukua mavitu.
Oh, amepita nazo hizo.
Pita na mabawa pale we boys.
Alafu hiyo G-Wagon sijaona ikisonga. I think ni kitu imejengewa hapo.
Ah, mabati mabati, ile ni mabati.
Kitu imejengewa hapo. I think mtu wa rangi amecheza fiti hapo.
Eh, unajua pale
Haijasonga, ni mbao hizo.
ulisema ni msee wa gypsum pale anaweza itengeneza.
Gypsum ameiunda fiti hapo.
Eh, ah, ile sio gari.
Eh,
Jamii husema kwa life.
eh, eh.
Bora wewe na mtu wako mko happy. Hiyo ndio kitu inamata.
Ah, basi,
What's up, everybody? Oh God, it up. Violence, violence. Sasa, I've been trying to understand the Bahatis, eh?
Trying to understand why Bahati has been doing right by Diana for a minute, and now I understand. I've just seen that video that amempatia ni headphones, I think, na something else. Sijai watch yote, but nikona reaction ya Diana, and we've been seeing a reaction, and you guys have been mocking her and doing what and what, but that is what every man wants. Like when you do something, the way it is welcomed. Diana knows how to keep a healthy, a happy husband. Yes. When a husband does like a small thing, how you react as the wife will determine if you'll do more of that ama atapunguza. Wengine wenyu mtu anawafanyanga kitu tu na mko hapo umeshtuka tu, mko tu hapo hey, hey, oh, okay, ni tu. There's a way Diana reacts mpaka unatamani ufanye tena. Unaona? Amepatiwa huko kitu, oh my God, for me. And it shows you the way she appreciates it. Hata kama ni fake. Tumejua zingine zinakuanga ni kipindi ya as in venye ana react. Lakini iko sawa, you know the brain, there's a way the brain does not recognize fake from.
Baada ya Bahati kutoa mziki kama part of his content creation journey, kila mmoja ametoa maoni yake kuhusiana na video ile.
He?
Then I came across two comments, moja by Lang'ata One ambaye ni mbunge wa Lang'ata hapa Nairobi, Ya pili mchekeshaji MCA Tricky.
Felix Odiwuor. Semaje?
Ya Jalango shakara baba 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 matikuro yegwara bara bara bara, alafu akamaliza pale Mheshimiwa Jalas, Mungu sitakuacha and other stories.
Pigo tena zaidi.
Kaja pale MCA Tricky.
Naam.
From reading the book of Haggai to perusing the real Haga hii. Kase wike mudo po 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 po.
Baba, baba. We, haikuwa serious hivyo.